Utambulisho sio jinsi unavyojitambulisha. Utambulisho ni jinsi unavyojitambua. Sasa wewe unajitambuaje? Unatambuaje maisha yako? Thamani yako haswa, sio thamani unayopewa na watu, kwani watu hawajui thamani yako, lakini wewe mwenyewe ukibaki katika hadhi yako, unajisoma thamani yako. Utakuta watu wengi wakisema aliwikawika akapotea. Rafiki, usipojitambua utajitahidi kujitambulisha. Hizi ni hekima na falsafa na theolojia za Dr. Eli, The Voice of Wisdom, na Dr. Eli ndani ya Chomoza, a Hub of Hope.
Pili nyingine tena Mungu ametupa nafasi ndani ya Chomoza ya Clouds TV kuwa na mtumishi wa Mungu Dr. Eli asubuhi ya leo kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo Mungu ametamani sisi tuyasikie kupitia madhabahu hii ya Chomoza Clouds TV siku ya leo. Dr. pole na changamoto.
Asante sana brother.
Karibu sana.
Asante.
At least tumefika.
Lazima ni wajibu na wito.
Ni wajibu kabisa. Karibu sana.
Asante my brothers. Thank you brother.
Karibu sana baba.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka last week tulikuwa tumeanza kuweka msisitizo kuhusu relativity inavyofanya kazi kati ya wazazi kwa wana, kwani sisi sote tuliopo dunia hii tumezaliwa. Hata Yesu ambaye alikuwa na baba wa mwili, lakini alikuwa na Mungu baba yake na Maria alikuwa mama yake. Sote tuliovishwa miili, tusipoelewa, mawazo yatatupiga chenga na operation ya huu mnara utakuwa na work against ourselves. Awali ya yote, brother Sasali, sijui labda utapata majibu ya swali lako kwa maelezo haya ya introduction. Niende nayo kidogo, labda unaweza ukaifidia hapo ulioachia kipolo last week.
Sawa. Sawa.
Ndugu mtazamaji mpendwa, huu mwili ni gravity, ni ardhi. Huu mwili tumesema ni mnara, ni hardware ambao inaidai software kufanya kazi. Software inayo drive mwili ndio tunaita energy, kwani mwili wetu ni matter. Mwili ni matter. Energy ndio power ya kutengeneza motion, motion power ama uwezo wa kutingisha mwili ni nishati. Ila nishati hiyo inahitaji mwili ili action zake ziwe zinasomeka. Ukilala unaota ndoto unampapasa mtu, wewe utahisi unampapasa, lakini hata papaswa. Ili apapasike inabidi wewe na mwili wako wa nyama, mwili huu ambao ni mata, uweze kumgusa mwingine. Mara ngapi unaota ndoto umeshika kabisa, umefanya, lakini ukiamka kile kifaa kiko pale pale. Of course kuna viwango vya ku enhance aura yako. Maandiko matakatifu pia yalitukataza kwa points nyingi, lakini uwezo ule upo. Tuliona kwa Bwana Yesu kusimamisha upepo, kusimamisha dhoruba, kusema stop na dhoruba inatii, kwani kila kitu kinasikia sauti. Initially sote ni sound. Katika sayari hii tukiwa tunaongelea physics ama metaphysics, tutaona kwamba kila matter kinakuwa na antimatter, na matter ikikutana na antimatter, matter na kinachokuwa kinyume cha matter, mjumuiko pale matter inapotea na antimatter inapotea. Hiyo ni physics. Wote wawili wanapotea, kinachobaki ni energy inayoitwa light. Photon inaweza kuwa mfano wake. Ukiunganisha matter na antimatter, ukiweka matter na antimatter, una create energy in between, na light hiyo ndio energy. Maandiko yanasema uhai, uzima ndo nuru, nuru ndio uzima wa watu. Kwa hiyo life ni energy. Now, kwa sababu mwili huu ni matter, ndugu mtazamaji, kwa sababu mwili huu ni matter, tunahitaji energy ili mwili uweze kuwa na motion, kutingisika kama tunavyotingisika hivi. Energy hiyo inayokuja kuactivate mwili inakuja kwa kulenga hardware ambako itafanya kazi. Ukiwa na software, alafu hakuna hardware, software yako haifanyi kazi. Na hardware haina kazi kwa sababu impact ya kila mmoja inategemeana. Ulimwengu huu ni wa mwili. Hardware sisi sote tulivyovaa, hardware ni kama nguzo, mnara, mwili ambao ni magnetic. Manake kuna relativity ndani ya mwili. Mwili una relate. Uwezo kaandaa kikao cha harusi, alafu unakusanya mbwa wote wa Dar es Salaam, mbwa wote wa Kenya, mbwa wote wa pale ulipo, unawakusanya mbwa wote wa Kagera ili ufanye nao mkutano, kikao cha harusi, harusi ya mtoto wako. Kwa nini hujaleta mbwa? Kwa sababu au relate nao kwa masuala yale. Unakusanya watu ili kwa sababu una relate nao. Utakusanya pesa, utakusanya watu. Utakusanya magari prior, unakusanya watu ambao una relate nao, wanaitwa familia, rafiki, ndugu. Mnafanya vikao, mnaandaa michango ili mtekeleze sherehe. Kwa hiyo mwanadamu inabidi uelewe kama tulivyo katika huu mwili, mwili wetu ni hardware ambao ni magnetic, inakuwa na relativity na relate. Kwa hiyo mwili huu unavuta, unaalika possibility ya energy zinazo relate na utayari wake. Mwili unavutia mwili na software inavutia software. Kompyuta yako isipokuwa connected na internet haiwezi kupata virus, ama usipoweka kitu ambacho ni kina virus, flash disk and so on, ambayo kina virus tayari imesha import, inaleta pale na drive kwako. Usipo link na chochote ambacho kinaweza kuleta chochote, uko salama. Tuko katika utando, ndo mfumo wa maisha. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hardware tumepewa na wazazi, ndio maana hardware imefanana nao. Mwili wako ni wa wazazi wako. Tumwangalia sasa hivi ni baba na mama waliomleta dunia hii kwa muonekano wa nje, lakini software inayo drive mwili huu unaweza uka update wakati wa uokovu, unaweza uka update kwa taarifa unazoziingiza, unaweza uka update kwa mapito uliyoyapitia, una update software hiyo, unakwenda unatekeleza tofauti na baba yako, tofauti na mama yako katika utekelezaji. Lakini huu mwili ni wa kwao, na wao ni wa kwanza kuinstall angalau software za msingi. Software za msingi ni data awali ambao kila mzazi inabidi aweke. Kiukweli, jua, mwezi, the universe haina haja na sisi. Sisi ndio tuna haja na universe. Ardhi iwepo au la, hapa tulipo pawepo au la, mwezi ni mwezi, jua ni jua. Lakini mwezi usipokuwepo, jua lisipokuwepo, hapa tulipo maafa. Mzazi anahitajika kwa mtoto wake zaidi ya mtoto kuhitajika kwa mzazi. Mtoto asipokuwepo, mzazi yupo. Mzazi asipokuwepo, mtoto hakuna. Mzazi ndiye anayezaa, mtoto amezaliwa. Leo hii shirika na vitengo vingi vya dini, vya kijamii, ni hamasa kubwa inafanyika kuleta uasi, tukiwa tunatumia Biblia, Talmud, Quran, vitabu vya dini tu tunavitumia kama vigezo vya kutenda kinyume na Mungu ambaye supposedly anahesabika author wa vile vitabu. Vitabu vyote tunavyovisoma, iwe Qurani, Biblia, Talmud, you name it, vimeandikwa inspired na Mungu, so to speak, ndivyo wanavyosema. Hatukuwepo, lakini tunakubali kwa sababu I read na mtu. Lakini aliyechapisha ni mtu, mkono ulioandika pale ni wa mtu. Bahati mbaya leo, kwa kadri tunavyoishi, tunazidi kufuta relativity kati ya watu bila kujua. Leo Jumapili, wachawi wamekamatwa wengi mno, na zana hiyo inafanyika Afrika tu, ambako watu hatuna muda wa kuupdate software. Tunadhani hardware itakwenda yenyewe.
Kwa sababu na mwili unaweza ukaenda tu, kumbe unahitaji data, unahitaji maarifa. Na maandiko matakatifu yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio taarifa ya habari unaopata, sio elimu uliyopata shule. Maarifa tunaoongelea hapa ni uelewa wa universe na energy inavyo operate in relation na hardware, mwili wako. Na kuelewa hapo ni kuelewa mawazo ambayo yanaleta dynamic, create motion, yanafanyaje kazi. Ndugu mtazamaji, hata na wewe ukiwa mwalimu labda unafundisha watu, think about this. Mara nyingi leo Brother Sasali, mwanangu Evans, inakuwa changamoto, tunasambaratisha watu, kumbe anayesambaratisha ni Ibilisi. Kazi ya mwivi ni kuja kuchinja, kuharibu na kuangamia, na kuja kuiba, kuchinja, kuchinja na kuharibu, ndo kazi yake.
Kuchinja, kuharibu na kuangamiza.
Sasa tunaharibu familia. Naambia sasa ni baba yako ndio amekuroga, usiwe hivyo. Uwezo pekee wa mzazi kumroga mtoto wake ni kupitia software aliyoweka ndani mwake. Uwezo pekee ya mchawi ambaye una ufamilia naye, ukoo naye, uwezo wa kwake kukufikia ni kuwa na software iliyo tayari kushika katika mtandao ili yeye akufikie. Ina maana wewe inabidi uweke antivirus, kuwa na firewall ya maana katika software zilizoweka kwako. Kuna wazazi wangapi waliitwa wachawi, wamerogwa familia na kadhalika, na wewe unayetutazama sasa hivi umeshafanikiwa zaidi hata ya baba yako ambaye alikuwa anaitwa mchawi. Katika familia yako peke yako umefanikiwa zaidi ya wote. Je, Yakobo alikuwa mchawi ambako watoto wote hakuna aliyemfikia Yusufu? Kila mmoja anategemea software uliowekwa na wazazi, una update vipi? Kila leo, kila siku lazima update. Hatuishi kwa siku nyingi ndugu zangu. Tulizaliwa siku moja, tunakufa siku moja, lakini tutakuwa tumekufa miaka mingi kuliko miaka ulioishi dunia hii. Kumbuka babu yako alifariki mwaka gani? Hadi leo amefariki. Na wewe na mimi nitakapoondoka katika hardware hii, tutakuwa hatupo katika hardware kwa muda mrefu kuliko muda uliokaa katika mwili. Kwa hiyo one thing inabidi tuelewe, energy inatembea. Particles zote tunazoshuhudia katika universe, katika cosmos, laws za cosmic laws, universal laws zina operate na kutuletea uwezekano wa mathematical approach wa kuweza kuutilize energy katika industrialization. Tumeishafanya hivyo pia kwa muda mrefu. Tunaona simu inavyosafiri, simu za mkononi, tunatumia njia ya waves kufikia mnara na boost system inakwenda inamfikia mtu mwingine, lakini hardware, simu inabidi iwepo, la sivyo mtu aliyekupigia hata kupata anakupata kupitia hardware. Mawazo yanatupata kupitia hardware, lakini wazazi wanaweka software ya kwanza, initial software za kudrive, sio shule. Ndio maana ukienda shule alafu una initial maadili ya kimaisha, unafeli kuishi. Ukiwa na taaluma bila maadili utakosa uadilifu, na ndiko dunia tulipo sasa hivi, uadilifu hakuna. Kuna watu wanatengeneza virus ili apate hela, kuna watu wanatengeneza hiki na kile, kumbe anaharibu. Tunahitaji watu, sio mbwa, ili tufanye sherehe, tuandae harusi na kadhalika. Wazazi wanafanya role hapa, tulikuwa tunasema last week, kama sun, jua linavyolisha ardhi na mwezi na kadhalika. Wazazi, ukiwa mzazi, role yako pekee kwa watoto uliowazaa inabidi uwe, tulisema uwe jua unamfeed na energy, na mama unakuwa mwezi. Wakati wowote tunavyoona hapa kwa gravity, moon ina fall, lakini ni free fall, ina fall pembeni. Ndio maana tunaona kwamba kama inazunguka, lakini sisi ndio tunazunguka, lakini moon ina fall, free fall pembezoni, inarudi pale kwenye mzunguko wake ndani ya orbit. Sisi tunaona kwamba iko sawa. Wakati wowote gravity, kwa sababu iko hapa, moon wa kwetu, mwezi wa kwetu ndio una fall kwa ardhi ya kwetu, universe hii.
Sasa mzazi wakati wowote unakuta watoto unakuwa na attention kubwa kwao kuliko wao walivyo nao kwako. Tuko sambamba hapo? Ili upate space ya kuishi mtoto, inabidi utengeneze hiyo tunaoita una defy gravity, kama ndege inavyopaa, una defy gravity kuactivate uwezo wako, badala ya wazazi kukuijia wewe unawasogelea, unawaendea, unapona. Ndio maana kuna conflict sana kati ya wazazi na watoto, kwani wakati wote attention kubwa ya baba iko kwa mtoto, mama attention iko kwa mtoto. Unapokwenda kule, aidha unatoka umeishiwa ama unatoka huko disappointed, unamlaani kwa sababu ya hiyo conflict. What do we do? Mzazi inabidi uelewe kwa nini unakuwa na attention kwa mtoto, ni kwa ajili ya kumfeed, sio kuwa fed naye. Kwa hiyo mzazi hautakiwi kutengeneza urafiki na mtoto wako, inabidi ujikite kujenga wanafunzi na mtoto wako. Mambo ambayo unataka yakumbuke yaongelee, yale ambayo hutaki yakumbuke usiyaongelee. Mwenye hekima aongelee yale ambayo angependa watu kusahau. Mama, unavutiwa na watoto wako kwa sababu gravity impact iko pale kwao zaidi, sio kwa ajili ya wewe kwenda kuwakumbatia, kuwapapasa, kulala nao, kuwaenjoy. Hapana, unakwenda kuwa mwezi kuangaza kizani maishani mwao. Leo tumechelewa, tulipata kahitilafu kule njiani, lakini essential part, na kuachia ulize swali lako, labda ita amplify. Sijui, what do you think?
Nitauliza ikija.
Ndio kijayo, eh? Thank you. Ndugu mtazamaji, mzazi mwenzetu, ni nyeti mno kufeed ardhi ambayo ni magnetic kwako, ambao ina exercise gravity kali kwako watoto, lakini fall yako ni free, inabidi uwe free, la sivyo uta crash. Ukiwa free una fall pembeni kama moon inavyofanya, lakini embe likitoka kwenye mti linaanguka moja kwa moja kufikia ardhi, ni crash. Tunafunga ukurasa kwa kusema hivi: tulivyozaliwa, tumezaliwa kwa sura na mfano wa wazazi waliotuzaa. Kuna ukoo mrefu hadi unafikia Adam. Laana inatembea kulingana na utayari, baraka kulingana na utayari wa kupokea software, kupokea data ama taarifa, maarifa. Na utayari huo unaandaa wewe mwenyewe mhusika, ila awali wazazi ndio wanakuwekea utayari huo. Ndio maana utayari huo uliathiri hadi lafudhi ya wewe kuongea, vyakula unavyokula unaopendelea, sio vyakula ulipendelea ulivyozaliwa, ulilazimika kwa sababu ndicho chakula ulichokuwa unapewa regularly baada ya kuacha maziwa. Ukasema mimi ndizi, mimi mla ndizi, mimi napendelea sana hiki kile, ulizoeshwa hivyo. Tunaongea na watu ambao umesha komaa. Ni time ya wewe kujiweka sawa, kuweza kuupdate software. Wazazi walikuandaa uwe wa kwao. Kwa asilimia kubwa wazazi wachache wanamwandaa mtu awe mtu independent, wachache mno. Na shule huwezi ukapata elimu hiyo. Na sisi wazazi ambao bado tu hai, talaka leo naendelea, lakini mtoto ameshazaliwa pamoja na talaka mliofanya, mtoto ameshazaliwa. Tuhakikishe wazazi, kila ukikaa na mtoto usivutiwe na muonekano wake, kwani anakuvutia wakati wowote. Mtoto aliyefaulu ni yule aliye defy gravity hiyo. Ndio tumesema mtoto aliyefaulu maishani ni yule ambaye havutii wazazi wake, yeye anaelekea kwa wazazi wake, pamoja na pressure hiyo kuwa kali, ana defy gravity, anamuendea wazazi, anawaendea wazazi Waoji maswali, baba, kwa jambo kama hiki ili nafanyaje? Mama, kwa situation kama hili hapa nafanyaje? Na mzazi uwe macho, usimwendee mtoto kwani unavutwa naye kwa kasi mno, lakini maintain ile free fall, usianguke kwake pembeni. Jua likituangukia hapa tuko wapi? Tumefika mwisho kwa leo. Bwana Mungu atujalie, panapo majaliwa next week tuta develop ipasavyo. Tuwapenda daima. Ee Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu, amani yako idumu na upendo kwa kila mmoja, mshikamano na uwe pamoja nasi daima. Bwana Mungu ibariki Afrika Mashariki na uongozi wetu na ulimwengu wote. Mungu ibariki Clouds Media Family na uongozi wetu. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. Kumbuka, tudumishe undugu, tu relate ipasavyo, tutaishi vyema. Acha visingizio, chukua hatua. Thank you.
Acha visingizio, chukua hatua. Daktari, wakati nazungumza nimekumbuka hapa, inawezekana tukawa tuna simu mimi na wewe aina moja, bei moja, zinafanana majina, lakini zika function tofauti kwa sababu ya installation ya softwares ambazo kila mtu ameweka kwenye simu yake. Wakati simu yako unaona kama haina uwezo, tatizo sio simu, tatizo ni software ulizokuwa nazo. Umekuwa hauwezi, si kwa sababu hauwezi, ila antivirus hauna. Ndio maana unapigwa na virusi. Kila kirusi kinapiga kwako kwa sababu huja update function ya software zako. Hapa tulipo ilikuwa ni mojawapo ya kufunction, kukusaidia kuupdate software ulizokuwa nazo. Maarifa ni moja kati ya softwares muhimu sana kwenye maisha, kwa sababu kujifunza hakunaga mwisho. Ukiona una uzito kwenye kujifunza, jua tatizo sio mafunzo yanayofundishwa, ila aina ya software uliokuwa nazo hairuhusu new updates kwenye function ya simu yako ya mkononi.
Utambulisho sio jinsi unavyojitambulisha. Utambulisho ni jinsi unavyojitambua. Sasa wewe unajitambuaje? Unatambuaje maisha yako? Thamani yako haswa, sio thamani unayopewa na watu, kwani watu hawajui thamani yako, lakini wewe mwenyewe ukibaki katika hadhi yako, unajisoma thamani yako. Utakuta watu wengi wakisema aliwikawika akapotea. Rafiki, usipojitambua utajitahidi kujitambulisha. Hizi ni hekima na falsafa na theolojia za Dr. Eli, The Voice of Wisdom, na Dr. Eli ndani ya Chomoza, a Hub of Hope.